Ikiwa leo ni Machi 4 mwaka ni 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Na kama ambavyo tumekuwa tukijifunza masomo haya, Imani Iokoayo, leo tunaenda kujiangazia katika somo la Machi 4. Kabla tujaenda kulianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Litukuzwe jina lako kwa sababu ya fadhili zako na rehema zako maishani mwetu. Tunaomba utusamehe dhambi zetu. Tunaomba ukatusafishe kwa damu ya mwanao iliyomwagika msalabani, ili tufae kuitwa wana na binti zako. Asubuhi ya leo tunakuja miguuni pako tukiwa na haja zetu mbalimbali. Wana wako na binti zako, kila mmoja wetu analo hitaji lake. Tunakushukuru kwa maana tunaamini utamjibu kila mmoja sawasawa na ambavyo sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Hivyo basi, Baba yetu wa mbinguni, tunaomba ukatusaidie sisi wana wako na binti zako kuelewa makusudio yako katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina. Machi 4, 2024. Somo linasema jilindeni na kusema uongo. Waefeso sura ya 6 ya 14 ndiko ambako fungu letu kuu linajielekeza. Anasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Mungu alimruhusu shetani kuendeleza kazi yake mpaka roho ya chuki ilipokoma na kuwa uasi kabisa. Ilikuwa ni lazima kwa mipango yake kuendelezwa kikamilifu ili asili yao ya kweli na mwelekeo wao uonekane na wote. Nguvu yake ya kudanganya ilikuwa kubwa mno. Alijipatia faida kwa kujificha mwenyewe katika vazi la udanganyifu. Matendo yake yote yalifunikwa kwa siri sana, kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu kuweka wazi kwa malaika asili ya kweli ya kazi yake. Ilikuwa ni sera yake kukanganya kwa hila hoja zake kuhusu makusudi ya Mungu. Kila kitu ambacho kilikuwa rahisi alikifunika kwa siri, na kwa upotovu wa hila aliweka shaka juu ya kauli zilizo wazi kabisa za Yehova. Utendaji wake wa chini chini ulikuwa wa kiulaghai sana kiasi kwamba isingeweza kufanywa kuwa dhahiri mbele ya jeshi la mbinguni kama jinsi ambavyo kila kitu kilikuwa katika uhalisia wake. Na kwa sababu hiyo kulikuwa na vita mbinguni, na shetani aliondolewa pamoja na wote ambao hawakusimama katika upande wa kuwa watiifu kwa serikali ya Mungu. Nimeamriwa kuwaonya wote ambao wanatoa kauli za uongo kwamba wanamtumikia yeye ambaye amekuwa mwongo tangu mwanzo. Hebu tujichunge dhidi ya uongo ambao hukua juu yake yeye ambaye anausema mara kwa mara. Nawaambia wote, jifungeni ukweli viunoni mwenu, weka mbali uongo na utiaji chumvi wote. Kamwe, kamwe usiseme uongo. Kusudio lolote la kudanganya ndilo linalosababisha udanganyifu. Kwa mtupo wa jicho, kwa ishara ya mkono au kwa mwonekano wa uso, udanganyifu unaweza ukasemwa sawasawa na kwa maneno tu. Kauli zote zilizokusudiwa kusemwa kupita kiasi, kila dokezo au kisingizio kilichopangwa ili kutoa hisia potofu au iliyokolezwa munyu, hata ikiwa ni taarifa ya kweli iliyosemwa kwa namna ya kupotosha, ni uongo. Kunapaswa kuwa na juhudi endelevu ili kufuatisha maisha ya jamii tunayotarajia kujiunga nayo hivi punde. Jamii ya malaika wa Mungu ambao hawajawahi kuanguka katika dhambi. Tabia inapaswa kuwa safi, iliyo njema, maneno yasiwe ya hila, na hivyo ndivyo tupaswavyo kufanya hatua kwa hatua mpaka pale tutakapokamilishwa kwa ajili ya kuhamishwa. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.